Harmonize aliniambia nifanye umbea wa kufukunyua mambo ya ukweli. Ni maneno ya Maimartha Jesse ambaye ameweza kukumbuka na kuweza kumsifia Harmonize kwa kile ambacho aliweza kumpa njia na kubuni kitu ambacho mpaka sasa kinaweza kumuingizia pesa nyingi sana. Kwa mujibu wa Maimartha Jesse, anadai kwamba miaka 7 iliyopita Harmonize aliniambia, "Mai, fanya umbea, fukunyua mambo ya kweli tu na kuna mahala utafikisha." Binafsi nikajiongeza kwa jinsi nilivyo na nilivyolelewa, nikaona umbea wangu lazima uwe na star. Leo nimekuja kusema asante Rajabu Konde Boy, Harmonize, Harmonize. Wakati Harmonize anasema hayo, Diamond Platnumz aliniunga mkono. Diamond Platnumz, kitendo cha kuzungumzia wasanii hawa wakubwa na wasanii wao bila kupigiwa simu kitu chochote, bila kusumbuliwa yoyote, ni uungwaji tosha. Nasema asante sana wadogo zangu, Mungu awape hitaji la mioyo yenu, kazi iendelee. Maimartha anaendelea kudai kwamba hawanitumi nifanye nini, niache nini, ndio maana siku nyingine hata wao wanakeleka. Aliweza kuzungumza mbea mkubwa kutoka hapa Tanzania vile ambavyo aliweza kushauriwa na Harmonize miaka 7 iliyopita kwa kudai kwamba aliweza kumshauri ili afanye vitu ambavyo ni vya ukweli, na sasa mpaka sasa Maimartha Jesse ndiye ambaye ni mbea ambaye anafanya vitu ambavyo ni vya ukweli na ni kweli anafukunyua mambo ambayo ni ya ukweli tu, na hadi sasa anaweza kuingiza kipato chake kwa kufanya umbea huo. Kwa mjibu wa Martha Jesse anadai kwamba wasanii hao waliweza kumuunga mkono akiwemo Diamond Platnumz, na mpaka sasa wanamuunga mkono kwa kuwa wanamuunga mkono kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ni kwamba hata wao wenyewe wakati anafukunywa hayo mambo, hata ya kwao huwa anafukunywa, lakini cha ajabu huwa wanakelekwa, lakini hawajawahi kumkanya kwa kudai kwamba hiki asifanye au kile afanye au hiki anakatazwa, lakini mpaka wao wenyewe wanaamua kukeleka, lakini hawajawahi kumkataza asifanye huo umbea ambao anafanya. Hivyo na kuweza kutoa shukrani za dhati kwa wasanii hao kwa kile ambacho waliweza kumwelekeza aweze kufanya na akafanikiwa kufanya, na mpaka sasa anafanya. Mpaka sasa ameweza kuwa kwenye platform kubwa zaidi ambayo ni Swahili Flix, ambayo wanarusha kipindi cha ICU wakiwa na Juma Lokole pamoja.